Unapoenda kutoa sadaka, unapoenda kutoa kwa yatima na wajane, hiyo sio sadaka, ni msaada. Sadaka inatolewa madhabahuni. Sema amina. Inatolewa wapi? Madhabahuni. Kuna watu leo hatima zao zimekamatwa, nyota zao zimekamatwa, mafanikio yao yamekamatwa pale ambapo walienda kutoa pesa kwa watu ambao ni ombaomba. Walipita sehemu, walikuta mtu amekaa mlemavu, miguu imevunjika. Alipomuona akamuonea huruma, akampa pesa. Ulipompa ile pesa, kumbe yule mtu ni agent. Agent wa kichawi. Umempa ile pesa, kumbe umeacha nyota yako. Unajua umeacha shilingi 1000, kumbe umeacha nyota yako pale.
Amen.
Hapo hata makofi hayapo kwa sababu nyota zimeshaibiwa. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Leo nyota yako nairejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema yote aliiba nyota yako nairejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu walipoona watu ombaomba, walionea huruma wakawapa pesa. Walipowapa zile pesa, kumbe wale watu ni maajenti wa kichawi. Nisikilize mwanangu, ichukue hekima yangu hii. Kama ndani yako una moyo wa kusaidia, unataka ukasaidie watu ombaomba ambao hawajiwezi, ilete kwanza sadaka yako madhabahuni. Niletee mimi niiombee, niibariki, alafu nikupe uipeleke. Manake kama huyo ombaomba ni mchawi, hiyo sadaka yako haiwezi karibu maisha yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu leo walipowapa watu ombaomba zile fedha, hatima zao zimeliwa, baraka zao zimeliwa, mambo yao yameshaharibika. Kwa sababu gani? Wanasema bana, mimi bora nisitoe zaka kanisani, niwape watu ombaomba. Wale watu ombaomba wamekuomba na nyota wameichukua, wameondoka nayo, wameenda kuiuza huko. Ushawahi kujiuliza, mtu ameweka bango anasema tunarejesha nyota zilizopotea. Wanazichukulia wapi hizo nyota? Nyota ambazo zimepotea wanazichukuliaga wapi? Sio kwamba unapokutana na watu ambao ni ombaomba, wengine ni wachawi, wanazichukua nyota zako kisha zikusanya, wanaenda kuwapelekea wale waganga. Sasa mganga anasema tunarejesha nyota iliyopotea, nyota ya kumiliki utajiri na baraka. Unasema ngoja niende, kumbe nyota yako ilivunwa pale ambapo uliwapa watu fedha, watu ambao hawajiwezi. Sema amina. Sasa sikufundishi kwamba ni vibaya kutoa au kusaidia watu kwa namna hiyo, na kufundisha kwamba unapotoa kuwasaidia, hebu hakikisha kwanza unaleta sadaka yako madhabahuni. Ukishaileta madhabahuni, mimi nikishaiombea na kuitamkia, ndo nakuruhusu nenda nayo. Haleluya, haleluya. Nenda nayo ukawape sasa wale watu ambao unataka kuwapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa sababu nyingine inayopelekea watu wasitoe zaka, anakuambia pesa zangu nilizonazo natafuta kwa shida, hazitumiwi vizuri, hivyo sitatoa zaka kanisani. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema wewe nimtolee mchungaji ana zaka, akati pesa zenyewe natafuta kwa shida. Pesa natafuta kwa shida, nipeleke tu kanisani kirahisi. We subutu. Sema amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa kuna watu wana mtazamo wa namna hiyo kwamba mimi natafuta kwa shida, siwezi nikamtolea Mungu zaka. Unapowaza namna hiyo, unajiletea laana katika maisha yako. Unapowaza namna hiyo, unajiletea laana ya umaskini, unajiletea laana ya kufilisika katika maisha yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Unapomtolea Mungu zaka, mwanangu, baraka nyingi za Mungu zinakuja kwako. Unapomtolea Mungu zaka, maandiko yanasema nitakuonyesha hazina za gizani. Hazina za nini? Za gizani. Kuna hazina ambazo zimefichwa, ili zifichuliwe unahitaji umtolee Mungu zaka. Kuna hazina ambazo kwa macho ya kibinadamu huwezi kuziona, inahitaji umtolee Mungu zaka na dhabihu. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Hasa leo watu wanasema siwezi nikatoa zaka kwa sababu ninapata kwa shida sana, ninateseka kutafuta fedha kirahisi rahisi tu nipeleke kanisani. Awe bora tu hizi hela nile, bora tu hizi hela nikanue mitumba, bora tu hizi hela nikajivinjari. Kusema za kweli, utajivinjari leo, kesho Kesho kutwa unarudi kwenye utumwa wa maskini. Zaka ina tabia kufungua milango ya baraka mwanangu kwenye biashara zako.
Amen.
Zaka ina tabia ya kubariki shamba lako ambalo unalilima kila mwaka. Sema amina kubwa kabisa. Nikupe testi moja mwanangu. Una shamba lako nataka ulilime. Hebu jaribu kuomba maombi ya nadhiri. Una eka moja yako nataka ulime mahindi. Muombe, mwambie Mungu, mahindi ambayo nataka nilime kwenye hili shamba, ninaomba unibariki nivune mazao mengi, nitakutolea zaka. Uone kama baraka zijashuka kwenye hilo shamba. Utashangaa mazao mengi yamestawi. Utashangaa unavuna magunia na magunia, lakini siri ni nini? Ni pale ambapo uliweka agano la zaka. Sema amina kubwa kabisa. Agano la nini? Hebu sema la zaka. Sema tena la zaka. Unapomtolea Mungu zaka anakubariki. Unapomtolea Mungu zaka anabariki kazi ya mikono yako. Unapomtolea Mungu zaka anakujengea urafiki baina yako wewe na pesa. Unajua unapokuwa hutoi zaka, kuna uadui fulani, hata pesa yenyewe inakuwa haikai kwenye mikono.
Amen.
Yaani ukishika tu pesa unaanza kupata taarifa watoto wanaumwa, unashika pesa mara kijijini mambo yameshaharibika, inatakiwa tume pesa, mama anaumwa, ana hali mbaya. Unajiuliza matatizo kwa nini yananiandama peke yangu? Kumbe tatizo pesa unazozipata zina ulinzi wa zaka. Matatizo yanaibuka ili hizo pesa ziondoke kwako.
Amen.
Lakini ukiwa unamtolea Mungu zaka anakulinda wewe na watoto wako na ndugu zako wote. Hata pesa ukishika utaifanyia maendeleo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Utaifanyia maendeleo kwa sababu gani? Kwa sababu unamtolea Mungu zaka. Hebu sema zaka.
Zaka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hasa sababu nyingine inayopelekea watu wasitoe zaka, unashangaa mtu anakuambia wachungaji wote ni matapeli. Sema amina kubwa kabisa. Wachungaji wote ni matapeli, hivyo siwezi kutoa zaka mimi. Nakwambia kweli. Mimi niko hapa nahubiri, kuna wengine wanasema huyu kijana sio tapeli huyo. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa kuna wengine wanasema siwezi kutoa zaka, wachungaji wa leo ni matapeli. Wanawaagiza watu watoe zaka lakini wao hawafanyi kazi. Nisikilize. Hakuna kazi ngumu kama ya kupambana na mapepo ulimwengu wa roho. Hakuna kazi ngumu kama kupambana na watu wanaoteswa na nguvu za giza. Hapo ameni hazipo kwa sababu sema amina kubwa kabisa. Kazi hizi wanangu za uchungaji ni wito. Mimi hapa mnaponiona nina nyota kali ya biashara hatari. Hakuna biashara yote naweza nikafanya ya mikono yangu hii, biashara isitoke. Yoyote unayojua wewe. Ila Mungu anakuzuia kwa sababu gani? Amekuita uwatumikie watu, wasaidie watu. Sema tena amina kubwa kabisa. Jambo la kwanza lazima ulielewe unapoitwa kuwa mchungaji. Elewa kabisa, kwanza unaweka maisha yako rehani. Hapa mimi mnaponiona maisha yangu yako rehani. Hilo lazima ulielewe. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kununua vita ambazo yani sikuzianzisha. Unakuja mtu alienda kukuroga kwa mganga amekutumia majini 5,000. Unakuja umepata habari zangu, basi ukishafika hapa mimi nakuombea yale majini yanakuachia. Wewe unadhani yale majini yanaenda wapi sasa? Sema amina kubwa kabisa. Yale yote yanakuja kwangu yanaanza kuniandama. Wewe unajifanya unanunua vita za watu, tunakufuata. Kwa ile vita nainunua mimi. Niambie wanangu, haya maisha ni mazuri kweli? Si ni maisha ya hatari? Haleluya, haleluya. Unakuja na magonjwa na kuombea unapona. Unajua magonjwa yanaenda wapi? Unakuja na maroho fulani yalikuwa anakutesa. Tokea umefika hapo unashangaa hizi zile zimekuwa. Unajua zinaenda wapi? Mimi hapa nanunua vita. Wewe unaweza kuwa unafanya tu biashara yako, umefanya biashara unarudi nyumbani vizuri. Mimi hapa vita nainunua. Nikishamaliza ibada, nikisha kuombea, nikienda nyumbani wananifuata, tumekuja.
Amen.
Sasa wewe unadhani hii kazi unadhani ni rahisi? Si bora niache nikimbie nikafanye biashara. Sema amina kubwa kabisa. Ila wito Mungu ambao ameniita amesema usifanye chochote, uwatumikie watu wangu. Sema amina. Nimekuita wasaidie watu. Ndio maana mimi huduma yangu Sijawekeza katika fedha kwamba unakuja hapa kuniona 10,000, kuniona 50,000 au 100,000. Hiyo huduma ukiona unaambiwa hivyo, ujue hapo sio mahali ambapo yupo Mungu wa kweli.
Amen.
Yaani ukiona mtumishi anaweka viwango vya fedha vya kuonana naye, ukiona hapo jua kabisa hapa Mungu wa kweli hayupo. Ukija hapa unaombewa bure, unapona bure bila fedha yoyote. Bila nini? Fedha yoyote. Zile vita ambazo ulikopo zinakutesa au zinakutaabisha, ambazo zilikopo zinakufanya uwe mpweke, zinakufanya uteswe na magonjwa yasiyoisha, zile vita mimi nazinunua. Nikisha zinunua mimi ndo ambaye nazipambana nazo. Sema amina.
Amen.
Hasa leo unaweza kushangaa mtu kirahisi tu anakuambia mimi hapa siwezi kutoa zaka, wachungaji wa leo ni matapeli. Matapeli ni nani ambaye amekutapeli wewe? Ni mchungaji yupi ambaye amekutapeli? Sema amina. Haleluya, haleluya. Sadaka yenyewe unakuja nayo iliyokulemea penye 10,500, yani nyumbani kwako ni 10,500, unakuja na 500, 10,000 unaiacha nyumbani. Unakuja na shilingi 500, unasema hii ndio yenyewe hii, naenda kupeleka kanisani. Na wala mimi sikuulizi, wala Yesu hakuulizi. Sema amina kubwa kabisa. Hasa wapi ambapo umetapeliwa? Zaidi sana wewe ndio ambaye unamtapeli Mungu. Mungu anakupa kikubwa, wewe unamtolea kilichokulemea.
Amina.
Haleluya, haleluya. Jifunze kumtolea zaka kamili mwanangu Mungu, na Mungu atakubariki. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Unapomtolea Mungu zaka analeta baraka katika maisha yako. Unapomtolea Mungu zaka analeta kibali na utajiri katika maisha yako. Sema tena amina mpaka mbingu zikusikie. Sema amina mpaka chawi wasikie. Sema amina mpaka mizimu ya ukoo wenu isikie. Sema amina mpaka mashetani wasikie. Haleluya, haleluya. Hasa leo watu wanasema sitoi zaka kwa sababu watumishi wa leo ni matapeli. Kusema za kweli hujatapeliwa. Huduma yetu sisi hapa imenyoka, haina makando kando. Unakuja na sadaka yako, tena hatuchungulii kwamba sadaka yako ipeperushe juu tujue umekuja nayo shilingi ngapi. Sadaka ndo kwanza unaificha. Sema amina. Umefika muda wa kutoa sadaka, tena kapu letu kwa sababu ni la plastiki, ndo umeshika shilingi 100 yako unaitoa taratibu kama malaika ili isipige kelele. Unajua kabisa hapa ikipiga kelele hapa. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Unakuta naibembeleza kwa sababu gani? Unajua kabisa hii itaniaibisha hii. Sema amina kubwa kabisa. Leo nakupa upako wa fedha mwanangu, ukamtolea fedha kamili Mungu kwa jina la Yesu. Sisi hapo unapokuja na sadaka yako ya aina yoyote, hatuna haja ya kukuuliza kwa nini umetoa kidogo. Sema amina. Nisikilize mwanangu, nikupe siri moja. Sadaka pekee ambayo Mungu anaikubali katika maisha yako ni ile sadaka ambayo inaugusa moyo wako.
Amen.
Kuna watu wanatoa sadaka hata moyo hauumi. Yaani anatoa anaona bana, ngoja tu nitoe, ni maagizo moja nitoe. Toa sadaka ambayo inaugusa moyo. Kama wewe unatoa sadaka moyo wako tu haujakugusa, Mungu ataguswa nayo sadaka. Haleluya, haleluya. Sadaka hiyo Mungu anaweza kuguswa nayo. Kwa hiyo jifunze kumtolea Mungu sadaka ambayo inaugusa moyo wa Mungu. Ukiona unatoa sadaka ambayo moyo wa Mungu, Mungu anaifurahia sadaka, nakwambia kweli utaona baraka katika maisha yako.
Amen.
Utaona baraka na mafanikio. Kwa sababu gani? Unamtolea Mungu zaka kamili. Sasa leo mtu anakutolea tu zaka, bana mtu amepata shilingi 5,000 anatoa 100. Amepata shilingi 50,000 anatoa 200, 100. Sasa unapomwibia Mungu, maana yake unajiletea laana katika maisha yako, wala sio baraka.
Amen.
Unajiletea matatizo katika maisha yako, wala sio baraka. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mfano mfupi. Kwenye maandiko Biblia inasema Yesu alipoenda hekaluni, ulipofika muda watu kutoa sadaka au zaka, maandiko yanasema kapu la sadaka lilipowekwa, matajiri walianza kutoa sadaka. Maandiko yanasema matajiri wengi walitoa dhahabu, walitoa mali na fedha nyingi sana. Lakini maandiko yanasema katikati ya wale matajiri alitokea mama mmoja.
ambaye ni mama mjane. Maandiko anasema alishika senti mbili. Zile senti mbili alipoenda kuzitoa, maandiko anasema jamani, aliyetoa hapa kuliko wote ni huyu mama, sio wale matajiri waliotoa madhahabu na mafedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mama alikopo nacho kitu ambacho kimebaki ni cha kwake peke yake. Anasema ibana, ninaitoa kusema za kweli, ndio ya mwisho hii. Nikiitoa hii basi tena ipo nyingine. Wale matajiri wanatoa, wanasema kuna madola na mabilioni mengine. Mungu akasema, sasa pamoja na kwamba ametoa watu wengi, lakini huyu mama ametoa kitu kidogo ambacho kimepokelewa na Mungu. Kwa sababu gani? Alitoa kitu kilichogusa moyo wake kwanza, ndio moyo wa Yesu pia akaguswa nacho.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Mwambie jirani yako, penda kumtolea Mungu sadaka inayomgusa. Haleluya, haleluya. Mwambie tena jirani yako, penda kumtolea Mungu sadaka inayomgusa. Kuna wengine wanasema kwamba 10% ni kiasi kikubwa sana cha kutoa, hivyo siwezi kutoa zaka mimi. Nitoa 10% kwenye mapato yangu. Ah, wewe. At least wangesema 5% 3%. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Anasema hivi ukipata 100,000 unatoa shilingi ngapi? 10,000 eh? Sasa 10,000 anasema yaani nitoe 10,000 yote kwenye 100,000. Hapana we. At least ingekuwa 2,000 au 1,000 ndio ningetoa. 1,000 ningetoa 10,000 yote. Nipeleke kanisani. Haiwezekani.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa. Sasa kuna wengine kisingizio chao kwamba yani 10% ni kubwa. Hapana, ni ndogo sana. Mungu anachohitaji kutoka kwako ni utii. Sema.